Sema umuhimu wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Tumemwona Mungu kwa mwaka uliopita akifanya makubwa sana katikati ya watu,
We've seen God do great things in the past year amongst people.
lakini tumemwona Mungu hata ndani ya hema ya Bwana pia,
But we've seen God in the house of the Lord too.
mipango yake mbalimbali tumeona Bwana akiitimiza,
Various plans. We've seen God fulfill them,
akimwezesha kila mhudumu pia kufanya kazi kwa ufanisi.
enabling every minister to do the work well.
Lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja na afya tumemwona Bwana akituimarisha.
But each one's status and health, God has strengthened it.
Na kwa kuwa Bwana ametupa ujumbe wa kinabii wa mwaka huu
Because the Lord has given us a prophetic message for this year,
kwamba huu ni mwaka wa kupokea nguvu
that this is the year of receiving power
ili kufanya yasiyowezekana,
to act the impossible.
basi ni muhimu kabisa tukajifunza si tu kushukuru kwa yale ya mwaka jana, lakini kushukuru na huu ujumbe ambao uko mbele yetu,
It is not only for us to think of what was past of the last year, but also the message before us.
kwa maana ya kumshukuru Mungu kwa mwaka huu ambao ametupa.
Thanking the Lord for this year that He's given to us.
Kitabu cha Zaburi
The book of Psalms,
sura ya 50
chapter 50
mstari wa 23.
and verse 33.
Zaburi ya 50 mstari wa 23.
Psalms 50 and verse 23.
Baba, tuanzie 22 tupate picha kidogo. 22.
From verse 22.
Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Sema na mimi, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Sema tena. Ndiyo, anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, au atoae sadaka ya shukurani ndiye anayemtukuza Mungu.
The one who gives is the one who glorifies God.
Unapotoa dhabihu za shukurani,
When you give thanks of thanksgiving,
Mungu anajisikia kuthaminiwa.
God feels valid.
Mungu anasema hakika huyu mtu wangu anajua nilichomfanyia.
God says, surely this one knows what I've done for him.
Mungu anasema hakika huyu anafahamu kwa mafanikio yake, iwe katika afya, iwe katika uchumi, au katika mahusiano yao ya ndoa au ya kikazi, si kwa nguvu zake mwenyewe.
God says, surely he knows that his prosperity in health, in economic status, or relationship, in marriage, or in work, it's not by his own power.
Anajua ni mimi ndiye niliyefanya, na anajua kwamba ni mimi ndiye nitakayemfanyia.
He knows I'm the one who does it. And he knows I'm the one who will do it.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kumshukuru Mungu, Mungu anasema sasa mtu yule atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza.
The act of you thanking God, God says the one who gives of thanksgiving is the one who glorifies him.
Kinyume chake asiyetoa dhabihu za kushukuru
The opposite is the one who does not give of thanksgiving.
amemdharau Mungu, amtukuzi Mungu.
He looks down on God. He does not glorify God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Zaburi ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 6, maandiko yanaeleza kitu hapo juu ya mzaburi huyu.
Psalms 34, from verse 1 to 6. The word explains of the Psalms.
Tutasoma mpaka mstari wa 7.
We'll read to verse 7.
Anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati. Nitamuhimidi Bwana, Zaburi 34 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Hebu sema na mimi, nalimtafuta Bwana akanijibu.
I looked for the Lord and he healed me.
Sema tena, rudia tena kwa sauti yako.
I looked for the Lord and he healed me.
Akaniponya na hofu zangu zote.
And he healed me from all my fears.
Ndiyo, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Sema tena, maskini huyu aliita.
This poor one cried out.
Sema tena kwa nguvu zaidi.
This poor one cried out.
Bwana akasikia,
And the Lord heard.
akamwokoa na taabu zake zote.
And he saved him from all his troubles.
Sema maskini huyu aliita, maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
The poor one cried out, and the Lord heard, and he saved him from all his troubles.
Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Haleluya. Mzaburi huyu anaeleza nitamuhimidi Bwana kila wakati.
This Psalm explains, I will exalt the Lord all the times,
Kwa nini? Kwa sababu anajua yale aliyomtendea.
because he knows what he has done for him.
Ni vizuri basi tukaangalia sababu za kumshukuru Mungu.
It is good that we look of the reasons of thanking God.
Sababu za kumshukuru Mungu
Reasons of thanking God.
au umuhimu wa kumshukuru Mungu.
The importance of thanking God.
Namba moja ni kwa kuwa ameamuru.
Number one, because he has commanded.
Ni kwa kuwa ameamuru.
Because he has commanded.
Ni amri kumshukuru Mungu.
It is a command to thank the Lord.
Ameamuru tumshukuru yeye.
He has commanded that we thank him.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:15.
1 Thessalonians chapter 5 and verse 5.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
1 Thessalonians chapter 5 and verse 18.
Wathesalonike wa kwanza
1 Thessalonians chapter 5
sura ya 5 mstari wa 18.
and verse 18.
Anasema aje? Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo.
Be thankful for each and everything.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Be thankful for everything.
Kushukuru kwa kila jambo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Being thankful for everything is the will of God.
Mungu ameamuru tufanye hivyo.
God has commanded us to do that.
Unabii uliopewa lazima tumshukuru,
The prophecy that you're given, you must be thankful.
kwa sababu unabii huo umetengeneza maisha yetu ya kesho.
Because that prophecy has made our lives for tomorrow.
Kwa unabii tuliopewa umetengeneza baraka yetu za kesho.
The prophecy you're given is made our blessing for tomorrow.
Kila jambo tumshukuru Bwana.
In everything we should thank God.
Tumshukuru Bwana kwa sababu pasipo yeye huenda ikawa leo tusingekuwa hapa.
We should thank God because without him, it might be that we'll not be here today.
Kolosai 3:17, Kolosai 3:17 anasema lolote mtendalo tendeni kwa shukrani, mkimshukuru Baba.
In Colossians chapter 3, Colossians 3 and verse 17.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya 3:17.
Colossians 3 and verse 17.
3:17 anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Wakolosai 3:17.
Colossians 3 and verse 17.
Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Thanking God for him.
Asiyekuwa na moyo wa shukurani,
The one who doesn't have a heart of thanksgiving,
kuna uwezekano akapoteza miujiza mingi.
there is ability to lose a lot of miracles.
Asiyeweza kumshukuru Mungu kwa alichofanyiwa, kwa kile alichotendewa, hawezi kuaminiwa kupewa makubwa na Mungu.
The one who cannot thank God for what is done to him, for what has been done to him, he cannot be believed to be given great things by God.
Mungu anatamani kuona una moyo wa kujali, una moyo wa shukurani.
God wishes to see you a heart of caring, a heart of thanksgiving.
Fikiria umekuja kwangu nikakupa zawadi, achana zawadi, nikakupa maji ya kunywa, ukanywa maji alafu ukanipa kisogo ukaondoka.
Think that you've come to me and I've given you a gift and I've given water to drink. Drank the water and given me the back head and not even saying thank you for the water.
Hata kusema asante kwa maji hakuna. Usidhani kama kesho ukija unaweza ukapata maji yangu, hata kama ni ya bure utayapata, kwa sababu nimeona ni mtu usiyejali, ni mtu usiyekuwa na moyo wa shukurani.
Don't think that you get my water tomorrow, even if it's for drinking. Because there's someone without the heart of thanksgiving.
Shukuruni kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu wenu katika Kristo Yesu.
Thank for each and everything. Because it's the love of God.
Fikiria ni mangapi Mungu amekutendea, ni mangapi Mungu amekupa.
Think how many things God has done for you. How many things God has given you.
Sasa hiyo Wakolosai 3:17 inasema lolote mtendalo mulitende huku mkimshukuru Mungu Baba, huku mkimshukuru Mungu Baba.
Colossians 3 and verse 17 says everything that you do, do it as you thank the Lord your Father. As you thank the Lord your Father.
Kuwepo nyumbani mwake tu namna hii ni baraka tosha.
Being in his house like this, it is enough blessing.
Unahitaji kumwambia Mungu asante, uwe hai.
You need to tell God, thank you. Be alive.
Mwambie mwenzako jifunze kumshukuru Mungu.
Tell your fellow, learn to thank God.
Mwambie jifunze kumshukuru Mungu.
Learn to thank God.
Unajua, na shukrani zingine huwa zinaanzia kwenye makazi yetu.
After Thanksgiving, begin in our residence.
Kuna watu kule wanakoishi hata wakipika chakula hawawezi kumshukuru Mungu.
There are people where they live. Even if they cook food, they don't thank God.
Ile jamani, nyamazeni tumshukuru Mungu, hawawezi.
Keep quiet, let's thank God. They don't do it.
Wanasema tayari yule mpishi ameshashukuru jikoni,
They say the cook has already thanked in the kitchen.
ameshaomba jikoni, kwa hiyo si tule tu, vyote viko sawa.
They already prayed in the kitchen. Let's just eat. Everything is well.
Wapi amemshukuru?
Where?
Ulimuona?
When he's thanking, did you see him?
Ni moyo wa kukosa shukurani.
It is the heart of lacking thanksgiving.
Kumwambia Mungu asante kwa ajili ya chakula hiki ambacho umetupa, asante kwa ajili ya maji haya, asante kwa ajili ya vinywaji hivi ambavyo umetupa.
Say, thank you, Lord, for the food that you've given us. Thank you for this water. Thank you for these drinks you've given us.
Tunakula kwa moyo wa shukurani kutoka kwako.
We're eating by the heart of thanksgiving from you.
Vizidi kubarikiwa, wabarikiwa waliokiandaa kwa jina la Yesu, amen.
You continue to be blessed. Be blessed the ones who prepare in the name of Jesus.
Alafu baada ya dakika 2 haziishi, lakini wengi tunashindwa.
Amen. And after 2 minutes, not completed. But a lot of us fail it.
Sasa ukikosa moyo hata pale kwako wa kushukuru kwa vile vidogo unavyovipata,
If you lack the heart, even your residents, to thank of what you get.
kwa Mungu ni kazi pia.
To God, it's a problem too.
Na mimi nataka nikujenge leo uwe na moyo wa shukurani, kwa sababu mwaka huu ni mwaka usiokuwa kawaida kwako, mwaka ambao utakuwa na nguvu za pekee kwako.
I want to build you today to have the heart of thanksgiving. Because this year is an abnormal year to you. It is the year that you have a strange power.
Utaona mambo yasiyowezekana yanawezekana kirahisi kwako.
You will see things that are impossible being made possible to you.
Sasa ukiona mambo mengi yanafanyika kirahisi kwako, yaliyokuwa magumu yanakuwa mepesi kwako, basi lazima uwe na moyo wa shukurani.
If you see things happening simply to you, what was hard is simple to you. You must have the heart of thanksgiving.
Shukurani ikutangulie kwenye maisha yako.
Thanksgiving must lead you in your life.
Mshike mkono mwenzako, mwambie uwe na moyo wa shukurani ndugu.
Hold your fellow and tell them, have a heart of thanksgiving.
Mtikise, mtikise mkono, mwambie uwe na moyo wa shukurani ndugu.
Have a heart of thanksgiving.
Uwe na moyo wa nini? Uwe na moyo wa nini? Sema, e nafsi yangu sikia.
Say, my soul, listen.
Ongea nafsi yako, e nafsi yangu sikia.
Say, my soul, listen.
Umeamriwa leo,
You are commanded today.
umeamriwa leo
You are commanded today to have a heart of thanksgiving.
uwe na moyo wa shukurani usiku na mchana.
Day and night.
Uwe na moyo wa shukurani,
To have a heart of thanksgiving.
uwe na moyo wa shukurani
To have a heart of thanksgiving.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Philippians chapter 4 and verse 6 to 7.
Pamoja na kuomba na dua zote na kushukuru, na kushukuru.
With prayer and thanksgiving. With thanksgiving.
Swala la kushukuru liwe sehemu ya maisha yako, na usishukuru kwa midomo tu.
Thanking should be part of your life. Do not just thank by the lips.
Inapotajwa shukurani, lazima moyo wako uwe tayari kutoa.
Your heart must be ready to give.
Toa kitu ambacho kitagusa moyo wa Mungu.
Give something that will touch the heart of God.
Toa sadaka itakayogusa moyo wa Mungu.
Offer an offering that will touch the heart of God.
Lakini sababu nyingine ya kushukuru
The other reason of thanking,
au umuhimu wa pili wa kushukuru,
or the second importance of thanking,
kwa pumzi ulio nayo.
for the breath you have.
Kwa pumzi ulio nayo.
For the breath you have.
Kwa pumzi ulio nayo.
For the breath you have.
Hiyo pumzi sio ya kwako.
That breath is not yours.
Hiyo pumzi umeazimwa na Mungu.
You have borrowed that breath.
Hiyo pumzi hujaitengeneza wewe.
You've not made that breath.
Mungu angesema izuie mara moja, usingeonekana gesti, usingeonekana hotelini, usingeonekana kwenye miradi yako, usingeonekana kwenye vikao mbalimbali vya marafiki na jamaa mbalimbali.
If God says you obstruct it once, you will not be seen at the guest, you will not be seen at the hotel, you will not be seen in your investments, you will not be seen in various meetings and friends.
Lakini ni kwa sababu amekuazima pumzi yake, ndio maana leo wewe unaitwa wewe unavyoitwa.
But because he has borrowed you his breath, that's why you're called who you are called today.
Hiyo pumzi ikizimwa, na jina lako limekufa, na maono yako yamekufa, na matendo yako yamekufa.
If that breath is shut down, your name is dead too. Your visions are dead too. Your acts are dead too.
Mshukuru Mungu kwa pumzi ulio nayo.
Thank God for the breath you have.
Zaburi 150 mstari wa 6.
Psalms 150 and verse 6.
Zaburi 150 mstari wa 6.
Psalms 150 and verse 6.
Zaburi 150
Psalms 150 and verse 6.
mstari wa 6. Biblia inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
The Bible reads,
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Kwenye kusifu kuna shukurani.
In praise there's thanksgiving.
Kila mwenye pumzi. Kwa nini alisema asiseme kila asiye na pumzi?
Why didn't he say everyone who doesn't have breath?
Amsifu Bwana kwa sababu Bwana ndio aliyempa uhai, ndiye aliyempa uzima.
Praise the Lord because the Lord is the one who gave him life. He's the one who gave him life.
Kama unajua Mungu ndiye aliyekupa uzima, aliyekupa uhai, basi hiyo pumzi sio ya kwako, huo uhai sio wa kwako, na unapaswa kumsifu yeye, unapaswa kumtukuza yeye.
If you know God is the one who gave you life, that breath is not yours. That life is not yours. You are supposed to praise him. You are supposed to glorify him.
Bwana amekupa mwaka huu, ni mwaka wa kinabii wa kutisha kabisa,
The Lord has given you this year, the year of a prophet, the prophetic year that is
mwaka ambao watu ambao waliokuwa wanakujua mwaka jana watakapokuona hata kabla ya mwezi wa 6 watakushangaa kwamba ni wewe au ni mtu mwingine.
the year that people knew you the last year, before they see you in the 6th month, they will say that you are another person.
Na nini Mungu anataka kwako? Anataka pumzi yako, pumzi yako imsifu yeye, pumzi yako imtukuze yeye, pumzi yako imwadhimishe yeye.
The Lord wants your breath. Your breath to praise him. Your breath to glorify him. Your breath to exalt him.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Everyone with breath shall praise the Lord.
Haleluya! Sema haleluya mara tatu.
Say hallelujah three times. Hallelujah. Hallelujah.
Katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9, Mhubiri Ecclesia,
In the book of Ecclesiastes chapter 9.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4.
Ecclesiastes chapter 9 and verse 4.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4,
Ecclesiastes chapter 9 and verse 4.
Biblia inasema,
The Bible reads,
kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni afadhali, niangalie, ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliye kufa.
it is better a living dog than a dead lion.
Maanake simba aliyekufa hatishi, stori yake imeisha, ushujaa wake umeisha, nguvu zake hazipo.
A dead lion is not scary. His story is finished. His warriorness is finished. His power is not there.
Ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
It is better a living dog than a dead lion.
Wewe kama uko hai, wewe ni wa muhimu sana.
If you are alive, you are important.
Mwambie Mungu asante kwa uhai ulionipa.
Tell the Lord, thank you for the life you've given me.
Lazima ujue kama ukali wako ulikuwa kidogo, basi unaweza ukawa mwingi mbele ya shujaa aliyepotea.
You must know if your threat was a bit, it can be a lot before the warrior that was lost.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na mwaka huu nakuona wewe ni mkali kuliko shujaa aliye hai.
And this year I see you are a threat more than the warrior that is alive.
Na kuona wewe ni mkali kuliko simba aliye hai.
I see you as a threat more than the lion that is alive.
Na kuona wewe ni mkali kuliko dubu mwenye hasira.
I see you as a threat more than the...
Anasema mhubiri, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Mimi niko hai,
I'm alive.
Yesu wangu yuko hai.
My Jesus is alive.
Ndio maana tunasema uwe hai, Yesu yu hai.
That is, be alive. Jesus is alive.
Umeambatana aliye hai.
You're connecting the one that is alive.
Yesu wa mahali hapa yuko hai, na wewe lazima uwe hai.
Jesus of this place is alive. And you must be alive.
Mwambie mwenzako uwe hai.
Tell your fellow, be alive.
Mwambie tena Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Liko tumaini ya yule aliyeambatana walio.
There is hope to the one who connects those who are alive.
Ukiambatana waliokufa na wewe umekufa.
If you connect with those who are dead, you are dead.
Waliokufa na lugha zao,
Those who are dead have their languages.
lugha za kuvunja moyo, lugha za kutokuweza.
The languages of that have breaking. The languages of not being able.
Kila wakati mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi.
Every time they're not able. I'm not able. I'm not able.
Anakuwa ni siwezi, siwezi, siwezi. Mimi nitafeli, mimi nitashindwa.
I'll fail. I'll fail.
Waliokufa hawaoni tumaini mbele.
Those who are dead, they don't see hope before them.
Hawaoni kama wanakwenda kufanikiwa kibiashara.
They don't see if they're going to prosper in business.
Hawaoni kama wanakwenda kupanda cheo.
They don't see as they're going to rise in position.
Hawaoni kama wanakwenda kushinda vita iliyoko mbele yao.
They don't see as they're going to win the war before them.
Hao ni watu waliokufa. Wenye tumaini wanaona ushindi mbele, wanaona baraka mbele, wanaona mafanikio mbele, wanaona uzima mbele, wanaona uhai mbele.
Those are dead. The ones with hope, they see victory before them. They see blessing before them. They see prosperity. They see life. They see life.
Uwe hai.
Be alive.
Salamu ya uwe hai sio kibwagizo, ni salamu ya kinabii.
The greeting of be alive is not just one. It is a prophetic greeting.
Amen. Mwanzo kwambia uwe hai, anakupenda.
Until you be alive, he loves you.
Neno pana hilo, uwe hai kwenye biashara zako, uwe hai katika afya yako, uwe hai katika ndoa yako iliyokufa, uwe hai kwa uchumba wako uliokufa, uwe hai katika tumbo lako la kizazi, uwe hai katika miradi ya kilimo, uwe hai katika siasa, uwe hai katika huduma ya kiroho, uwe hai, uwe hai,
Be alive in your business. Be alive in your health. Be alive in your dead marriage. Be alive in your relationship that is dead. Be alive in your uterus. Be alive in your... Be alive.
uwe hai.
Be alive.
Anasema kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana wao na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Unaweza kukaa mahali kwenye kanisa au huduma na wanaonekana kama ni maarufu na kubwa, lakini kumbe ni simba
You can settle in a place, in a church or ministry, and seem popular, but it is a dead lion.
aliyekufa. Na ukawa mahali ambapo kwa watu walioanza hivi karibuni ndo wanapambana na maisha, lakini wakawa ni watu moto kweli kweli, wako hai.
Be in a place where people taking life, but they be in fire. They are alive.
Heri yako wewe, heri yako wewe, heri yako wewe.
Blessed are you. You are blessed. You are blessed.
Hatukai katika makanisa ya muda mrefu kwa sababu ya umaarufu wao, kwa sababu ya miaka yao.
We don't settle in churches for a long time because of their popularity.
Tunaenda mahali penye uhai.
We go to a place where there's life.
Kama wana miaka mingi, na uhai uwepo, na uzima uwepo, na baraka ziwepo.
If there's a lot of years, and life should be there. Life should be there.
Kama tuna miaka michache, hii miaka yetu michache, uhai uwepo na uzima uwepo.
Blessing should be there. If we have few years, this few years, life should be there. And life should be there.
Sema amen.
Say amen.
Hata kama ni hapa tuna miaka michache, tunapaswa kukaa kama uhai upo.
Even if it's here, we have a few years. We're supposed to live with this life.
Kama uhai haupo, hapafai.
If there's no life, we're not supposed to stay.
Kama mahali penye uzima, kama mahali penye baraka, kama hapo Mungu anazungumza.
Settle to a place where there's life, where there's blessing, where God speaks.
Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
It is blessed a living dog than a dead lion.
Mwambie mwenzako, heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Haleluya, haleluya. Biblia inatamka habari za kumtukuza Mungu kwa walio hai, wenye pumzi.
The Bible speaks the news of glorifying God to those who are alive, those who have breath.
Kila mwenye pumzi na amsifu, amsifu Bwana.
Everyone with breath should praise the Lord.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Everyone with breath should praise the Lord, my brethren.
Ndugu zangu, kuna watu saizi
There are people right now,
wamepoteza fahamu
they've lost, they're unconscious
kwa ajali, kwa magonjwa.
by accidents, by diseases.
Wengine saizi hawazungumzi, hawafumbui macho.
Others do not speak. They don't open their eyes.
Wakitikiswa hivi,
When they shaken like this,
akili zao hazing'amui kwamba natikiswa hapa.
their minds do not know that I am shaken here.
Wanasubiri sauti ya Mungu iseme amka, iseme nimekurudishia uhai wako.
They are waiting the voice of God to say, wake up. To say, I'm returning your life.
Hawa sio kwamba sio wa thamani, ni wa thamani, lakini Mungu ni kama amezuia kidogo uhai wao.
These ones, it's not that they're not valuable. They are valuable. But God has obstructed a bit the life.
Aangalie, wanajua mimi ndo mwenye uwezo.
To look at, do they know that I'm able?
Na ndugu wanahangaika, jamaa wanahangaika, madaktari wanahangaika.
And relatives are struggling. People are struggling. Doctors are struggling.
Wewe uko hapa una nguvu, mshukuru Mungu.
You are here with power. Thank God.
Wewe uko hapa unapumua na hauna shida kwenye kupumua.
You are here and you're breathing. You have no problem breathing.
Hewa inaingia na kutoka.
The air gets in and out.
Tukisema piga makofi, makofi upigi.
We say clap hands, you're not clapping.
Tukisema tumchezee Bwana, unatikisa kidole gumba cha mwisho.
Say dance for the Lord.
Shida yako ni nini?
What is your problem?
Mbona mwili kama ni wa kwangu tu, kama wa Suguye hauna shida?
The body is just like mine.
Kama kuna watu ambao wana miili mikubwa hapo, nikiwasimamisha wanacheza mpaka wana namna hii. Wewe unafanya tu hivi. Yaani tunaona kidole cha mwisho gumba ndio kinacheza.
You're just looking like that. You just see the thumb moving.
Unadhani hao wengine hawana akili?
Do you think others don't have the right mind?
Wana akili, wana ufahamu, lakini wanajua yuko Mungu wao aliyepo uhai, aliyewapa uhai, ndio wanaomwimbia na kumtukuza.
They have the right mind. But they know there is that God that gives them life. They are the one that is praising and glorifying.
Kila mwenye pumzi na amsifu.
Everyone with breath shall praise the Lord.
Kunaimba kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Oh, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Oh, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Amsifu Bwana. Amsifu Bwana. Amen. Kila mwenye pumzi na msifu.
Everyone with breath shall praise the Lord.
Kila mwenye pumzi na msifu.
Everyone with breath shall praise the Lord.
Muulize mwenzako, wewe kama umsifu Bwana, wewe unamsifu nani?
If you're not praising the Lord, who are you praising?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna watu saizi wapo,
There are people who are there now.
hali zao ni tete,
Their situation is bad.
hawana amani kwenye maisha yao,
They don't have peace in their lives.
wanatamani kumsifu Mungu,
They wish to praise the Lord.
lakini kwa sababu ya kukosa amani wameshindwa hata kuingia mahali kama hapa.
Because of lack of peace, they fail to get into a place like this.
Usiku ndani ya kulaliki
At night, there's no sleep.
ni manguvu ya giza au kupigana waume na wake.
Power of darkness or taking each other. God.
Mungu amekupa amani, amekupa pumzi na uhai, kwa nini usimsifu yeye?
God has given you peace and life. Why shouldn't you praise him?
Kwa nini usimshukuru ukamwambia Mungu asante, umenipendelea maisha yangu.
Why shouldn't you thank him? Say, thank you, Lord. You have lived my life.
Ah, mimi nina hela Bwana, nimshukuru Mungu wa nini?
I have money. What should I thank God for?
Hela ninazo.
I have money.
Ndugu zangu, kuna watu wana hela
There are people with money,
lakini hawana amani kama uliokuwa nayo wewe.
but they don't have peace as you have.
Kuna watu wana nyumba lakini hawana raha hata ya kuishi kwenye hiyo nyumba.
There are people who have houses, they don't have joy to live in that house.
Nilikwambia Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Nasema Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Anasema kila mwenye pumzi na amsifu
Says everyone with breath shall praise the Lord.
Wacha nikwambie kitu hiki.
Let me tell you this.
Inawezekana ongea hivi, kuna hali fulani unaipitia.
It may be that I'm speaking like this. There is a certain situation you're going through.
Kama sio wewe, labda mmoja wa watu nyumbani mwako anapitia hali fulani saizi.
If it's not you, maybe one of the people in your house going through a situation right now.
Inaweza ikawa ni mumeo au ni mkeo au ni mwanao au ni mkweo wa kiume au wa kike.
It may be your husband or your wife or your child or your in-law.
Ninakwambia leo afunguliwe kwa jina la Yesu.
I'm telling you today, today in the name of Jesus.
Apokee uzima kwa jina la Yesu.
Life in the name of Jesus.
Mwenye uzima anasema leo apokee uzima, apokee uzima.
The one with life says today, receive life. I receive life.
Kila jambo lina wakati wake chini ya jua.
Everything with its season under the sun.
Kama amepoteza fahamu ndugu yako,
If your neighbor is unconscious, your beloved one,
mtu wako wa karibu, mpenzi wako, kama ana hali mbaya, kumbuka Marko 5:25-34.
if he's in bad situation, remember Mark chapter 5, 25, 24 and 25.
Kuna taarifa hapa
There's a news here
za mwanamke alikuwa anatoka na damu kwa miaka 12.
of a woman who bled for 12 years.
Miaka 12.
12 years.
Lakini aliposema nagusa pindo la vazi la Yesu,
But when she said, I touch in Jesus' robe, that same time, that same season, that same moment, the blood ceased.
muda ule ule, majira yale yale, saa ile ile, damu ikakoma. Kila jaribu lina mlango wa kutokea,
Every temptation has a door to pass through.
na kila jaribu lina muhula wake na mwisho wa muhula wake.
And every challenge has its time and its end of time.
Mwisho wa muhula wa mateso ulikuwa ni mwaka jana.
The end of the time of sorrow was last year.
Huu ni muhula mwingine wa kufanya mambo yasiyowezekana kibinadamu.
This is a new time of doing things that are impossible to man.